بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya katika usulul fiqh na kitabu tunachokisoma ni Nadhmul Waraqat, na tumefika sasa mwisho mwisho wa kitabu. Asema Shekhe, babu tartibul adilla. Mlango hunu ni mlango wa kupanga zile dalili au mpangilio wa nini, wa dalili. Naam. Taban mlango huu ni muhimu sana. Mlango huu ni muhimu sana, na hapa ndio yaonekana athari ya usulul fiqh. Mtu akijua usulul fiqh, hii ndio kama natija yake, utajua namna ya kupanga dalili. Na faida yake huonekana wapi? Faida yake huonekana kwenye furui. Utaona mtu akizungumza, akitoa masala kwenye furui al-fiqh, kwenye vitabu vya furui, atakwambia hadha yusan lihadithi kadha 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 kadha, والحديث الثاني عام وهذا الحديث يخصص ذاك. Yani haya yote faida yake ama athari ya mlango kama huu yaonekana kule kwenye nini, kwenye furui al-fiqh. Tukieleza inshallah mpaka mwisho, mtu aweza kujaribu kusawir masala ambayo labda masala fulani yametajwa katika Qur'ani na pia yametajwa katika hadithi zaidi ya tatu labda. Utaona namna zile hadithi ambazo zafanya nini, zimepangwa na maulama mpaka wakafika kwenye ijtihadati walizofikia. Naam. Babu tartibul adilla. Kwa sababu gani tunahitaji kupangilia hizi dalili? Kwa ajili gani tunahitaji kupangilia? Kama tulivyosema, sio kila mtu akija tu kwa madamu yuajua Qur'ani ama yuajua hadithi au yuajua Kiarabu ataweza kutoa hukumu, kwa sababu dalili zina daraja tofauti tofauti. Kuna dalili ambazo ni muttafaq alayhi, zimekubali, yani wanazuoni wote wamezikubali, hizi hukadimishwa kuliko dalili ambazo ni mukhtalaf fihi. Dalili ambazo ni mukhtalaf fihi huwekwa mwisho. Kisha kuna dalili ambazo ni qat'iyatu dilala. Kuna kwanza qat'iyatu thubuti, dhanniyatu thubuti, kisha qat'iyatu dilala na dhanniyatu dilala. Hizi zote ambazo ni qat'iyya hutangulizwa. Kwa hivyo qat'iyatu thubuti, qat'iyatu dilala hutangulizwa kwa dalili zote nyingine. Inshallah. Kisha kuna dalili ambazo ni za kunukuu, yani ni za kutoka kwenye kitabu na sunna, na kuna dalili ambazo ni za kiakili. Ujue dalili gani tutazikadimisha, dalili gani tutafanya nini, tutaziacha. Kwa hivyo umuhimu, yani kwa nini tunahitaji kuratibu hizi dalili, yani kuzipanga? Kwa ajili dalili zina daraja tofauti tofauti, na ukishajua hizi daraja ndo utajua namna ya kutoka kwenye taarudh. Ikiwa kuna dalili mbili tatu labda dhahiri yake zinagongana, utajua utakadimisha dalili gani na utaacha dalili gani, utajua utatumia dalili gani na utaacha nini dalili gani. Mfano utaona kwa mfano ijma'i huwa inakadimishwa kwa dalili zote nyingine. Umuman utaona ijma'i inakadimishwa kwa dalili zote nyingine. Hata mtu akisoma kwa mfano matni ya Abi Shujaa, ikiwa atasoma kwa Bajuri, Hashiyat Bajuri, ikiwa atasoma utaona kwa mfano Al-Imam al-Bajuri atakwambia kwa mfano al-bay', akiingia mlango wa bay' atakwambia wal aslu fihi qabla al-ijma', na asli ya uhalali wa bai'i, kuwa bai'i kuuza na kununua yafaa, asli yake kabla ya ijma'i ni kitu fulani. Yani ashakujulisha kuwa ijma'i pia ni dalili. Kwa nini ijma'i hukadimishwa? Ijma'i hukadimishwa kwa sababu kwanza haiwezi kufanywa naskhi. Ijma'i haiwezi kufanywa nini? Naskhi. Haiwezi kufanywa ta'wili. Ushaona? Ijma'i ni ijma'i, maulama wamekubaliana kadha kadha mpaka mwisho. Na ijma'i huja kuegemea dalili zingine. Sasa ikiwa tutakuja tutanukuu kutoka kwa maulama wana ijma'i ya masala fulani, tutakuwa na uhakika hii masala ama hii dalili ya kuwa ni ijma'i twafaa kuichukua bila kuangalia nyuma, bila kurudi nyuma. Naam, huu ni mfano tu. Naam, sasa asema shekhe, waqaddamu min al-adillati al-jali ala al-khafi bi'tibari al-amal. Asema waqaddamu, na waliqadimisha, min al-adillati al-jali, Katika zile dalili walikadimisha nini? Aljali, walikadimisha ile dalili ambayo iko wazi sana, ala alkhafi, juu ya ile dalili ambayo imefanya nini? Imefichika fichika, bi'tibari alamal, katika kuzingatia amali, yani tufanyie kazi dalili gani, tukadimishe dalili gani? Tukadimishe ile dalili ambayo iko dhahiri zaidi. Kwa hivyo ikiwa sisi kuna dalili kwa mfano ambayo ni ya kukata na kuna dalili nyingine ina uwezekano, basi moja kwa moja tukadimishe ile dalili ambayo ni ya kufanya nini? Ni ya kukata. Hatuendi kwenye ile dalili ambayo ina uwezekano. Mfano, tutatoa mfano hii ni kulingana na usuli ya jumhur ahli sunna, sawa? Na huu mfano tutautoa kwa sababu pia kuna maneno mingi katika umma wetu na zama zetu. Mfano hukumu ya wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hukumu ya wazazi wake nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna dalili ambayo ni jali na kuna dalili ambayo yaweza kuwa na ta'wili. Kuna hadithi Qur'ani, aya katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, na sisi hatutoadhibu mtu yote isipokuwa tutumilize nani? Tutumilize mtumi. Tukitumiliza mtumi ndio tutaadhibu watu. Hii aya yaonyesha kuwa wale ahlul fatra hawana iqabu, hawatopata dhambi. Na miongoni mwa ahlul fatra nani? Ni wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hapa tupata ni qat'iyatu thubuti. Hii aya ni aya hii, kwa hivyo ni qat'iyatu thubuti, na dilala yake ni jali, udalili wake wafahamika wazi wazi kuwa mtu yoyote ambaye alikuja kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani wakati wa fatra baada ya Saidina Isa mpaka pale kwa Bwana Mtume, basi mtu kama huyu hapati, haadhibiwi, yeye si katika mukallafina upande wa aqida, haadhibiwi. Hii aya yaashiria hivyo. Kwa hivyo hukumu twatoa hapa kuwa wazazi wake Mtume hawatoadhibiwa, wazi. Lakini kuna hadithi nyingine, kuna hadithi yani Bwana Mtume imepokewa hadithi sahihi akisema abi wa abuka finnar, amwambia mmoja wa maswahaba abi wa abuka, babangu na babako wote wako motoni. Hadithi kama hii si qat'iyatu thubut, si qat'iyatu dilala. Kwanza si qat'iyatu thubuti, kwa ajili ni hadithi ambayo ni ahad. Pole pole, hii ni hadithi ambayo nini? Ni ahad, na mutawatir inatangulizwa kwa nini? Kwa ahad, kama atakavyotaja yeye inshallah, atataja baada ya muda mchache. Kwa hivyo hii aya kwanza inakadimishwa kwa upande ya kuwa dalili yake ni audhah, ni dhahir zaidi. Hii hadithi abi ab, kwa Waarabu mara nyingine abu huweza kutumika kumaanisha nani? Kumaanisha ammi. Na hii mara nyingi hata kwa lugha yetu, hata kwa sisi Waswahili sema baba mdogo ama baba mkubwa, hata katika lugha yetu hutumika, na hata katika Qur'ani imekuja wakitaja baba zake Saidina aitwaje Yaqub, akitaja abakum au abauka Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa. Ismail na Ishaqa, yani Ismaili si nani? Si babake Yaqub, Ismaili si babake Yaqubi, lakini ametajwa kama babake, ni ammi. Kwa hivyo hii hadithi si adhhar ama si jali ukilinganisha na ile aya. Ile aya iko wazi bwana, mtu yoyote ambaye amekuja katika ahlul fatra hapati iqabu. Ile aya iko wazi hivyo, lakini hii hadithi yaweza kufanywa nini? Tawili. Basi hii inakuwa ni khafi. Kwa hivyo ile dalili ya kwanza ndio inakadimishwa. Kwa hivyo tutachukua ile dalili ya kwanza tuseme wazazi wake mtume hawaadhibiwi. Na hii hadithi ya pili tutasemaje? Hii hadithi ya pili tutanyamazia. Alal agali tutasema ile dalili ya kwanza ina nguvu kuliko hii, na ile dalili inakadimishwa kuliko hii. Kwa hivyo ule mgongano unaonekana dhahiran, inamaanisha tufaa kuchukua ile dalili ambayo iko katika Qur'ani. Kwa urahisi tu, ni mfano taban, ingawa kuna adila zingine kwa kauli ya jumhuri. Naam, tukiendelea, kisha beiti inayofuata sema wagaddamu minha mufida alilmi ala mufidi dhanni ay lilhukmi. Haya, tena hii pia yasaidia, mfano tutaotoa ama mfano tutautumia ni huhu wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Asema wagaddamu minha, na wakakadimisha minha ay katika hizo dalili mufida alilmi, ile dalili ambayo yafaidisha elimu, ala mufidi dhanni, juu ya zile dalili ambazo zinafaidisha nini? Dhanna, ay lilhukmi, yani katika hukmu. Ha, simona tulizungumzia dalili ambazo zafaidisha elimu, yani yaqini, tukasema ni tawatur, ni mutawatir, ni zile dalili ambazo ni mutawatir, na Qur'ani ndio mutawatir zaidi. Sasa hii aya imetoka katika Qur'ani, lazima tuikadimishe kwa hadithi ambayo ni ahad. Lazima tuikadimishe kwa hadithi ambayo ni nini? Ni ahad, na hadithi yenyewe ni ile abi wa abuka fi nari. Shaona? Naam. Kisha asema shekhe, illa Isipokuwa maa alkhususi walumumi, isipokuwa pamoja na khususi na umumi, yani ikawa kuna khususi labda katika ile dalili ambayo ni mutawatir ni am ama ni khas, ama ile dalili ambayo ni ahad ni am ama ni khas. Asema shekhe falyuta bitakhsisi la taqdimi, basi pale huletwa takhsisi, sisi huja na tukakhasisisha zile dalili kama tulivyoeleza katika mlango wa am na khas, kama tulivyoeleza kule katika mlango wa am na khas, ndio hivyo tukhasisisha zile dalili. Hatusemi ati tutaacha hadithi tuchukue tu Qur'ani, la la la, tukwambia chukua zote mbili na ufanye ile ambayo ni khas ikhasisisha ile am, wa hakadha. Asema shekhe wanutqa gaddim wanutqa gaddim an qiyasihim tafi wagaddamu jaliyahu ala alkhafi. Kisha asema wanutqa, na nutq yani nasi, yani kitabu, sunna, yoyote mutawatir au ahadi, madamu kitu iko katika Qur'ani ama kitu katika sunna, basi inakadimishwa. Inafanya nini? Inakadimishwa. Asema wanutqa, na nasi na nutqi, yani na maneno, qadim, kadimisha, an qiyasihim, juu ya qiyasi yao, tafi, yatosha. Wagaddamu jaliyahu, na wakakadimisha jaliyahu, wakatanguliza jaliyahu, yani ile ambayo iko dhahir zaidi, jaliyahu ay jaliya alqiyasi, wakakadimisha qiyasi ambayo ni jali ala alkhafi, juu ya ile qiyasi ambayo ni nini? Ni qiyas khafi. Sasa asema wanutqa gaddim, na hii nutq ambayo ni kitabu na sunna kama tulivyosema, ikadimishe, itangulize, sawa, mutlaqan, ila wakati kadimisha hii Qur'ani na sunna, gadim an qiyasihim, juu ya ile qiyasi yao, tafi. Tamam. Kwa sababu gani? Kwa sababu qiyasi huegemea ijtihadi ya mwanachuoni, na ijtihadi ya mwanachuoni inaweza kuwa kuna makosa, lakini nasi ni ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ama inaweza kuwa ni kutoka kwenye Qur'ani, ile hakuna uwezekano wa makosa. Sawa, nasema gaddim an qiyasihim tafi wagaddamu jaliyahu ala alkhafi, na wakakadimisha ile qiyasi ambayo ni jali, wameikadimisha juu ya ile qiyasi ambayo ni nini? Ni khafi, yani qiyasi ambayo ni dhahir inakadimishwa juu ya ile qiyasi ambayo ni nini? Imefichika fichika. Na haya yote tushaeleza nini maana ya qiyas jali, qiyas khafi, tulieleza. Kisha asema wa in yakun fi nutqi min kitabi au sunnatin taghyiru listishabi fannutqu hujjatun idhan wa illa fakun bil istishabi mustadillan. Asema wa in yakun fi nutqi min kitabi, na ikiwa katika nutqi kutoka katika kitabu au sunnatin ama sunna, taghyiru listishabi ambayo inabadilisha ile istishabi, yani tukapata nasi katika kitabu na sunna ina tofautiana na istishab, na tulieleza nini hukumu ya istishab ama nini maana istishab, ile kuvuta ile hukumu iliyotangulia. Asema ikiwa tutapata katika kitabu na sunna kitu cha khalifu ile istishabi, asema fanutqu hujja, basi ile nutq, ile nasi ya kitabu na sunna ndiyo hujja. Ile nasi ya kitabu na sunna ndio nini? Ndio hujja. Idhan, yani wakati huo wa illa, na isipokuwa hivyo, fakun bil istishabi, yani na isipokuwa hivyo, yani kusipokuwa na nutqi, tusipopata nutqi, tusipopata kitabu na sunna, tusipopata aya, asemaje? Fakun bil istishabi mustadillan, basi kuwa ni unafanya dalili ama unachukua dalili kwa nini? Kwa istishab. Asema wa in yakun fi nutqi min kitabi au sunnatin taghyiru al-istishabi fanutqu hujjatun, yani ikiwa sisi tuna hukumu ya istishab na tumepata nasi katika kitabu na sunna, basi tutanguliza nini? Nasi katika kitabu na sunna. Idhan wa illa, na lau tusipopata hiyo nasi, hatujapata nasi, tumetafuta hatujapata, wafanyaje? Fakun bil istishabi mustadillan, basi tukueni dalili kwa nini? Kwa istishab. Naam. Basi hiyo ndo taratibu al-adilla kwa ufupi, yani katika kitabu hiki hakurefusha sana taban. Naam. Kisha asema shekhe, babu sifati mufti wal mustafti. Babu sifati mufti wal mustafti. Sasa atamzungumzia mufti na mustafti. Naam, asema shekhe, babu sifati mufti wal mustafti. Naam. Fatwa, neno fatwa kilugha maana yake ni bayanul hukmi. Mufti ni mtu ambaye yubainisha hukumu kilugha, ama kisheria pia imekaribiana kiistilahi ya mafuqaha. Alfatwa huwa bayanu alhukm alshar'i, ni kubainisha hukumu ya kisheria. Fatwa kilugha ni kubainisha hukumu, lakini tukitumia kwa istilahi ya maulama ikuwa fatwa ni kubainisha hukumu ya kisheria. Naam. Na mara nyingi tukisoma katika vitabu sifatul mufti, sifatul mufti, sifatul mufti, sifatul mufti, ujue mufti ni mujtahid mutlaq, ni mujtahid mutlaq. Hiyo ndo anachomaanisha maulama. Hata pale tukisema kuwa huwa ittifaqu ulama al-asri, sijui nini nini, ile ijma' ile pale makusudiwa ni mujtahid mutlaq, Sio mujtahidi yoyote tu ama mtu yani hana chochote katika elimu kisha yujiita ni mujtahid, yujiita kuwa tutaka kitabu na sunna. La la la, yujiita ni mufti. La la la, hii ndo hakika mpaka kwa wanaojua yani fiqh ya Imam Shafi'i hata kwa udogo sisi twamjua al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami faqihi, twamjua al-Imam Ar-Ramli faqihi. Ibn Hajar katika baadhi ya vitabu vyake asema nahnu nugalul fiqh, sisi bwana ni naqil, sisi ni watu wenye kunukuu tu fiqh, ni wenye kunakili fiqhi, sisi hatuna ijtihadi yoyote. Yani sisi kazi yetu ni kwenda kuangalia fulani anasema kadha, tukaja tukaweka kwenye vitabu tukabainishia watu sisi. Na huyu ni Ibn Hajar al-Haytami. Jamani, Ibn Hajar al-Haytami ana sharhi ya Minhaji kwa wanaoijua Tuhfa, ni sharhi ya kisawasawa mpaka maulama yani ukimsikia Said Mustafa bin Sumait akizungumzia ile itwaje sharhi ya al-Imam Ibn Hajar ama Sheikh Hassan Hitu yule Muhammad Hassan Hitu, Mungu awahifadhi na waeke maulama wetu wa fiqh ya Shafi, yani ukiona akizungumzia asema mimi sioni mwanafunzi wa Imam Shafi isipokuwa lazima asome kitabu hiki cha Tuhfatul Muhtaji cha Ibn Hajar. Na taban Ibn Hajar ana vitabu vingine, hii ni mfano tu tutatoa, ana vitabu vingi na yeye akwambia yeye ni naqil. Ile Minhaji sharhi yake ni karibu mujalladi 10. Taban ni pamoja na ile hashia ya Sharwani na Ibn Qasim. Lakini almuhim yani kwa tabaa hizi za Kidar al-Minhaji labda itakuwa ni itwaje ni kubwa zaidi, ni mujalladati kubwa zaidi. Falmuhim huyu Ibn Hajar pamoja na ile elimu yake, pamoja na ile fiqhi yake, pamoja na ile yani ufaqihi wake, yukwambia nahnu nugal, sisi ni wenye kunukuu tu ile fiqhi. Sasa je, sisi sijui tutasemaje zama zetu? Falmuhim ukisikia mufti ama kusoma katika vitabu vya maulama mufti, yani hapa makusudio ni almujtahid almutlaq. Asema Sheikh, wa shartu fil mufti ijtihadun, na sharti kwa mufti, sharti ya mufti nini? Ijtihadun, ni awe ni mwenye kufanya ijtihadi. Wa huwa, na hiyo ijtihadi nini maana yake? Wa huwa, na hiyo an yaarifa, ajue min ayil kitabi, katika aya za kitabu yani za Qur'ani, wasunani wasunan na sunna. Wa huwa an yaarifa min ayil kitabi wa sunan, na hiyo ijtihadi nini? Ni ajue aya za Qur'ani na ajue sunna. Sawa, hilo ni la kwanza. Hii ndio maana ya ijtihadi. Ataeleza baadaye, bado ataeleza tu nini maana ya ijtihadi, lakini hii bait lazima tueleze umuman. Kwanza maulama tu wanasema sharti ya kiam hivi ambayo waweza kuieneza ni kuwa mufti ama huyu mujtahid mutlaq lazima awe yajua elimu zote zinazofungamana na sheria. Basi lazima ajue elimu zote zinazofungamana na nini? Na sheria. Lazima azijue kiundani, lazima azijue kiundani, sio kuzijua kijuujuu. Ukimuuliza swali katika nahau labda hata sita sita ama ni amesoma alfia. Sisi kuna shekhe mmoja tumemsikia akieleza akifika mlango kama huu akisema kuwa lazima ajue lugha na nini na nini. Alipofika hapo akasema mwanafunzi ikiwa yajua Ibn Aqili ama mtu ikiwa yajua Ibn Aqili, ile ajue ni ya mubtadiina. Yani Ibn Aqili ni ya mubtadiina. Mimi mwenyewe nikashangaa mwalimu, yani shekhe aliposema hivyo kashangaa, yani subhanallah. Wewe unataka kusema vipi ile ni ya mubtadiina? Ibn Aqil inahesabiwa kuwa ni nahau ya mubtadiina. Wewe yani mpaka uwe zile Mughni Labibi, wewe kwako ni utoto. Sherhe nyingine za Alfia za Suyuti zile zote ushazipitia. Hiyo ndo itakuwa ni sawa sawa yani kwenye nahau. Almuhim asema shekhe, wa shartu fi al-mufti ijtihadun wa huwa, na hiyo nini hiyo ijtihadi? An ya'rifa, ni ajue. Angalia hapa ametumia neno ya'rifa kumaanisha si lazima ahifadhi. Maulama kuna khilafu baadhi ya maulama wasema lazima awe amehifadhi zile aya za ahkam, na si lazima hata wanaosema lazima ahifadhi wanasema ajue aya za ahkam, manake amesema min ayin, ile min pale ni tabiidhia, ile min pale ni tabiidhia, sawa. Min tabiidhia yani katika miongoni mwa aya za Qur'ani na nini na Sunna. Na mapendeleo hapa ni zile ayatul ahkami, zile aya zinazofungamana nini na ahkam. Manake huyu ni mujtahid, yeye yatoa hukumu, ushaona, si aya ambazo hazifungamani na nini na ahkam. La, sisi tunataka huyu ajue, ama sharti ni ajue zile aya za ahkam. Haya, lazima zihifadhi ama si lazima? Kama tulivyoashiria hapo kabla, jumhurul ulama wanasema si lazima, si lazima awe amezihifadhi zile aya, lakini lazima awe anazijua. Ushaona? Angaa ukimuuliza atakwambia iko aya fulani, hebu lete, afungue haraka haraka kisha kutolea ile hukumu. Haina neno. Manake makusudiwa kwa huyu mufti ni zile maana. Sisi tunataka hukumu, Hatutaki nasi ya aya, tunataka tutolee hukumu. Kwa hivyo hata ikiwa hajahifadhi, tutasema aweza kuwa ni mujtahid, lakini la yaliq. Si uzuri iwe ati sasa ni mufti na hajahifadhi Qur'ani ama hajahifadhi angalau zile ayatu al-ahkam, la, laysa kadhalik. Asema wa huwa an ya'rifa min ayi al-kitabi wa sunna, naam, na pia ajue sunna, sio, na ajue zile ahadith za ahkam kama tulivyotanguliza, si ati hadithi zote. Asema Sheikh wal fiqh, na pia lazima ajue fiqihi, fi furu'ihi shawarid, katika matawi yake yalotapakaa tapakaa, ama yale matawi ambayo yaliyo nadra sana, matawi ya nadra sana. Wa kulli ma lahu min alqawaid, na kila alichonacho na kila kilichoko katika hiyo fiqhi, min qawaid, katika qawaidi zake, qawaid za fiqhi. Yani lazima yule mwanachuoni pia ajue masaili ya kifiqhi ambayo yashawahi kutajwa na maulama waliotangulia, sawa. Fi furu'i shawarid, ashawarid ni mambo ambayo ya mbalimbali, mambo ambayo nadra sana katika elimu, haya huitwa nini? Shawarid. Sasa lazima ajue haya mambo. Faida gani shekhe kutaja masala kama haya? Yani afadhali ajue yale mambo ambayo yajulikana sana. La, hapa shekhe aliposema lazima ajue yale mambo ambayo ni nadra kujulikana, mambo ambayo yamefichika fichika, mambo ambayo ni ya mbali. Ikiwa yajua yale, basi haya mambo ambayo ni rahisi rahisi mimbabi au atakuwa yajua zaidi. Kwa hivyo ametaja lile la mbali ili hili la karibu liwe akhlas, hili ni maarufu aslan. Ushaelewa? Ndio akasema hivyo. Kisha asema wa kulli ma lahu min alqawaid. Naam, na ajue pia zile qawaid za fiqhi. Lazima ajue zile qawaid za nini? Za fiqhi. Asema ma'a ma bihi min almadhahibi allati taqarrarat wa min khilafin muthbati. Asema pamoja na kujua nini? Ma bihi min almadhahibi allati taqarrarat, ambayo atajua, yani pia lazima ajue pamoja na mambo gani? Mambo ambayo yani akwali za madhehebu, madhehebu ambayo yamefanya nini? Yamestakiri, madhehebu ambayo yamestakiri, yashanakiliwa kitambo, yashaandikwa, yashafanywa mudawanati, yani ishaandikwa, yajulikana madhehebu. Wa min khilafin muthbati, na ajue pia khilafu zile ambazo zimethibiti, lazima azijue, sawa. Kwa sababu gani hizi madhehebu lazima ajue? Ushaona? Kwa sababu gani? Asije akasema hii kauli hakuna, hii kauli hakuna. La, ndio maana hata wao wenyewe wasema man kathura ilmuhu galla inkaruhu wa man galla ilmuhu kathura inkaruhu. Yani man kathura ilmuhu, yule ambaye amekithiri katika elimu, qalla inkaruhu, yeye utaona hapingi pingi ovyo ovyo, kwa sababu wajua kuna mwanachuoni fulani ametegemea jambo fulani, amesema hii yafaa, kuna mwanachuoni fulani hivyo. Huyu ni man kathura ilmuhu. Kisha yule man qalla ilmuhu, yule ambaye elimu yake ni chache, kathura inkaruhu, kila kitu yeye afanya nini? Yuapinga, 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 kwa ajili elimu yake bado nini? Ni chache. Ninakumbuka mmoja katika mashehe zetu, Ustadh Abdul Razak, Sheikh Abdul Razak Al-Azhari alikuwa akituambia pale msikiti ya Nisa, akisema, akitueleza kisa, yani sema walielezwa kisa kuwa kuna mmoja wa mashehe wa kitambo alimpeleka mtoto wake akasome nahau. Basi yule mtoto akatoka akaenda akasoma, kisha akarudi baada ya muda. Aliporudi babake akamwambia nenda katika ile majlis fulani pale kuna shura ama kuna majlis ya wazee huketi wao wakazungumza, nenda kawasikize, nenda kaketi nao utapata hikma kwa wazee wale. Basi yule kijana akaenda kaketi. Akirudi mwisho wa siku akamwambia babake. Babake akamuuliza, vipi, umeonaje ile majlisi ya wale wazee? Akasema majlisi yenyewe haina elimu, wale hata hawajui nahau, waiponda ponda nahau, hawana maana wale wazee. Bas yule baba akatulia, banake baba ana hikma, akamwambia sawa, haina neno. Kumbe baba yeye mwenyewe kimoyomoyo akajua mwanangu bado nahau hajaipata sawa sawa, yani amesoma kidogo yani. Ndio maana mangalla ilmuhu kathura inkaruhu. Bas akamtukua akampeleka kwingine, mji mwingine, sasa akasome zaidi. Yule mtoto akaenda akasoma akasoma, mashallah, na bidii, akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani babake akamwambia, haya, nenda tena kwenye ile majlisi ya wazee wale upate faida kidogo, hikma hikma hivi, uketi na wale wazee. Akaenda yule mtoto amtii babake, mashallah, akaenda kiketi. Akirudi jioni babake amuuliza, vipi, umeonaje jalsa leo? Akasema naona kidogo kidogo wale wazee kidogo hali yao imekuwa bora zaidi, si kama ile mara ile, yani naona la basi, yani ahkam za nahau kidogo hawazipondi kama wakati ule, bado wanaziponda lakini hawazipondi sana. Bas mzee akafurahi kidogo, akaona sasa huyu kidogo amezidi ile elimu ya nahau, mpaka yale masaili ya khilafu ambayo yalikuwa hayajui mwanzo sasa ameyajua, mpaka ameweza kujua wajha ya wale wazee, lakini bado hajafika pale nitakapo. Bas akamtukua akampeleka kwingine, sasa mji mwingine, msomi zaidi, yani ajiendeleze zaidi kiusomi. Bas akasoma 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 akasoma, akarudi baada ya muda mrefu. Akirudi Akamwambia haya, nenda sasa katika ile majlisi ya wale wazee, basi uketi upate naye faida, ushaona, usiketi tu hapa nyumbani. Akatoka yule kijana akaenda kwenye ile majlisi ya wale wazee, akiketi basi amefurahi sana. Akirudi nyumbani, hata kabla ya kuulizwa, amwambia babake, baba bwana, wale bwana waijua nahau bwana, wale wamejiendeleza sana kina hao bwana. Pale mwanzo mwanzo mimi nilikuwa naona wakosea kosea, lakini sasa kila kitu anapata sawa sawa bwana. Yani ameona ilipopanuka elimu yake katika nahau, ameweza kuona hawa wazee ambao mimi nilikuwa yeye alikuwa yuadhani wanakosea, kumbe kwa hakika hawakosei. Maana wale wazee hawajasoma zaidi, hawajajibadilisha, ni ile ile nahau waliokuwa nayo mwanzo ndio ile ile wanaotumia mpaka sasa. Lakini huyu alipopanuka kielimu akaanza kuona aujuh tofauti tofauti, akwali tofauti tofauti, akaona kuwa maneno yale ni nini, ni sahihi. Naam. Fa man galla ilmuhu kathura inkaruhu wa man kathura ilmuhu galla inkaruhu. Almuhim, lazima pia huyo ambaye ni mujtahid ajue zile khilafu, ajue khilafu baina ya wanazuoni. Kwa sababu gani? Asije akaleta kauli nyingine ambayo ilikuwa haiko, asije akaleta kauli nyingine ambayo ilikuwa haiko. Na tutatoa mfano, na lazima huu mfano tutoe ili iwe wazi. Ni mfano taban ambao yani mwanafunzi kama tulivyosema, masala kama haya, yani mtu akisoma Waraqati huwa shubha zote zapotea ikiwa itasomwa sawa sawa kama tulivyosema Waraqati. Mtu akipata nafasi afaa kuisoma tena, si kitabu cha kusoma mara tu peke yake, maana ile mara ya kwanza huwa kawaida ni kujaribu kufungua bongo, kisha jaribu apanue ile itwaje elimu yake. Almuhim, mfano tutatoa nini hukumu ya kutawasali? Nini hukumu ya kufanya nini? Ya kutawasali. Atawasul, sote tunajua tawasuli nini. Nini hukumu ya kutawasali? Maana ni jambo limeenea katika umma wetu, yani maneno utaona yazungumzwa sana mada hii. Ukiangalia madhehebu manne, kwa madhhabi ya Imam Ahmad kutawasali na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema yeye mwenyewe Imam Ahmad asema ni jaiz. Ama madhhabi ya Imam Shafi na Imam Malik, kutawasali na mtume na asokuwa mtume, kutawasali ni sunna. Kutawasali nini? Sunna katika madhehebu yetu ya Imam Shafi'i. Na Imam Nawawi amenasi, ametaja, yani hii nasi wala haina wasiwasi katika madhehebu yetu. Sawa? Hiyo ni katika madhehebu yetu. Haya, madhhabi ya Imam Abi Hanifa kutawasali ni makruhu. Tena kutawasali na asokuwa mtume ni makruhu. Kutawasali na asokuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni makruhu. Ana maelezo yake, wote wana ila zao. Hayo mambo ya dalili, kila mtu ana dalili zake. Sasa tukiangalia madhehebu manne tunaona kuwa kuna madhehebu yasema kutawasali ni sunna, kuna madhehebu yasema kutawasali ni jaiz, kuna madhehebu yasema kutawasali ni nini? Makruh. Hakuna dhehebu linalosema kuwa kutawasali ni haramu. Kwa hivyo itakuwa ni haramu, ni makosa mtu aje atuambie kutawasali si eti ni haramu tu, apitishe avuke mpaka aseme ni shirki. Yoyote aliosoma usuli atajua hii ni kauli haiwezi kukubalika. Kwa sababu gani? Hakuna mwanachuoni alotangulia amesema kauli hii. Katika wale salaf hakuna alotangulia akasema hii kutawasali ni shirki, ama tuseme katika madhehebu manne. Tuseme hakuna, yani kwa wale ambao wasoko katika madhehebu manne, la, sisi tuzungumzie tu madhehebu manne. Utaona haya madhehebu manne ni hizi akwali tatu. Kuna makruhi baadhi ya ahnaf, na mutaakhiril ahnaf, yani hawa mutaakhirina katika madhehebu ya Imam Abi Hanifa wao wanasema ni jaiz ama ni sunna. Ama madhehebu yetu na Imam Malik ni sunna. Madhehebu ya Imam Ahmad kama tulivyosema kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni jaiz. Kwa sukuwa mtume mimi sahihi hainihudhurii hukumu yake, lakini si haramu. Si nini? Si haramu. Sasa ukiangalia atakujaje mtu katika zama zetu au miaka 200 iliyopita au miaka 300 aje aseme kuwa kutawasali ni shirki? Mbona umezua kauli ambayo haikuwahi kuja kabla? Basi tutasema hapa ni kutosoma. Unaona? Lazima mtu aangalie zile khilafu zilizotangulia ndo achukue kauli katika zile. Unaona, hafai kuleta kauli nyingine ambayo haikuwahi kutajwa. Na haya masala hufaa kutajwa kwenye nini? Kwenye ijma'i, lakini hatukuyagusia manake kitabu chenyewe ndio hicho, ni Waraqati. Mtu akisoma kwenye Luma labda kutakuwa na tafsiri zaidi. Naam. Asema Shekhe, wanahwi walusuli ma'a ilmi al-adab wal-lughati allati atat min al-arab. Asema wanahwi, na elimu ya nahau. Na elimu ya nahau, yani lazima ajue pia elimu ya nahau, wal usuli, na elimu ya usuli, yani usulul fiqh na usulud dini pia. Sawa? Wal usuli ma ilmi al-adab, pamoja na elimu ya adabu, yani elimu ya itwaje, mambo ya shairi, mambo ya lugha, wal lughati, na elimu ya lugha, lazima ajue elimu ya lugha. Na akisema hapa lugha maanisha alfadhi, yani maana ya maneno. Wal lughati allati, ambayo kwamba atat min al-arab, iliyokuja kutokana na nani? Kutoka kwa Waarabu. Lazima mtu ajue hizi, yani almuhim ajue kila elimu ambayo yafungamana na lugha ambayo itamsaidia kufanya istimbati katika kitabu na sunna, lazima ajue hizi. Tamam. Lazima ajue kadiri gani. Asema shekhe, Ile kadri ambayo sasa afajue, asema qadran bihi yastanbitu almasaila binafsihi liman yakunu saila. Asema afaa ajue kadri ambayo kwamba ataweza kufanya istimbati. Qadran bihi, kadri ambayo kwamba kwa hiyo kadri yastanbitu almasaila, ataweza kufanya istimbati ya masail binafsihi mwenyewe, liman yakunu saila, kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kumuuliza. Kwa hivyo lazima awe anajua kadri ambayo yamwezesha afanye istimbati. Si lazima ajue ati fiqh hiyo, nahau yote, lugha yote, la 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 la, ile kadri ambayo yaweza kumfanya afanye nini? Istimbati. Asema shekhe, ma ilmihi tafsiri, pamoja na elimu yake ya nini? Ya tafsiri, fil ayati, katika aya, wa fil hadithi, na katika hadithi, halata ruwati, katika hadithi lazima ajue hali ya nani? Ya wale wapokezi wa hadithi. Lazima ajue hali ya wapokezi wa hadithi. Ushaona? Sio mtu aje atuambie fulani ansahihisha hadithi. Fulani ansahihisha hadithi, wewe basi hufai kutoa fatwa. Wewe tuambie kwa nini hii hadithi ni sahihi, tuambie fulani ndio dhaifu katika hii sanadi, fulani ndio dhaifu katika hii sanadi. Na hii huwezi kujua isipokuwa ukisoma kwa maulama wa hadithi. Sio kuja usome kitabu fulani na faltani, mtu aliyokuja miaka 20 ama 30 iliyopita akwambia hii hadha hadithun sahih. Hadithi ya sahihisha Tirmidhi, wewe uje utuambie ni sahihi. Tirmidhi na mtu aliyokuja miaka 20 iliyopita, nani ndio atakadimishwa? Khair wahdak, yani subhana al-khaliq. Sijui mimi itwaje mantiki ama akili tumepeleka wapi. Almuhim ni kuwa ikiwa mtu yuataka kutoa kwenye kitabu na sunna, lazima awe yeye mwenyewe yajua hali za wale wapokezi. Ikiwa hajui hali za wapokezi, hana haki ya kusema mimi nataka kutoa kwenye kitabu na sunna. Manake lau atatajua hadithi, atajuaje kuwa sahihi ama si sahihi? Yeye atakuwa mtegemea mwanachuoni, yeye hataki kufanya taklidi. Kuna watu hawataki kufanya taklidi kwa maulama, Imam Shafi, Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, hata kufanya taklidi huko, hata kufanya taklidi kwa mtu aliyokuja miaka 20 iliyopita. Hakuna haja tuwataje majina, lakini wote wamekuja miaka hii 20 ama 30 ama 40 iliyopita bwana. Watu wengi tumeadiriki katika uhai wetu bwana. Sisi tuache kina Nawawi, tuache kina Ibn Hajar, tuache kina Ghazali, tuache kina Juwaini, kisa na maana ni watu waliokuja miaka 20 iliyopita ama miaka 30 iliyopita. Yani ni mantiki gani sisi? Watu waliotangulia umma umewakubali, tuwaate, tuje tukubali maneno ya watu waliokuja zama zetu? Yani msh maagul. Almuhim asema ma ilmihi tafsiri fil ayat, pamoja na kujua tafsiri ya nini? Ya aya. Tamam. Bal yeye amesema tafsiri, si tafsiri peke yake. Kihakika tafsiri hapa anamaanisha ni kila elimu inayofungamana na Qur'ani. Kila elimu inayofungamana na Qur'an ambayo itatusaidia kufanya istinbat, masala ya nasikh na mansukhi, sababu nuzuli, hizi zote lazima tuzijue. Ama lazima yule mujtahid afanye nini? Azijue. Asema shekhe, wa mawdhi' al-ijma'i wal khilaf. Naam, na lazima ajue mawdhi' al-ijma', sehemu ambayo kuna ijma'i. Lazima ajue ijma'i wal khilaf, na ajue sehemu ambayo kuna khilaf. Fa ilmu hadha al-qadri fihi kafi, basi kujua kadri hini katika elimu kafi, yatosha, hii yatosha, yani yatosha kufanya ijtihadi. Asema wa mawdhi' al-ijma', lazima mtu ajue mahali pa ijma'i. Kwa sababu gani lazima ajue mahali pa ijma'i? Ili asende akakhalifu ijma'i, ili asende akafanya nini? Akakhalifu ijma'i. Sawa. Wal khilaf, na pia ajue maudhi al khilaf, ndo ajue ni kauli gani aweza kuchukua. Fa ilmu hadha al qadri fihi kafi, basi elimu mtu akijua kadri hini yatosha, yani yamtosha yeye kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya ijtihad. Asema shekhe, wa min shuruti saili almustafti, na katika masharti ya yule mwenye kuuliza ambaye ni mustafti, mtu akaenda akimuuliza mufti, sasa huyu ni mwenye kuuliza, masharti yake nini? Asema an la yakuna aliman kalmufti, ni asiwe msomi kama yule mufti. Hili ni muhimu, ingawa zama zetu wengi asla hatuwezi kuwa mamufti, kwa hiyo kivyovyote tutauliza. Asema an la yakuna aliman kalmufti, ni asiwe mwanachuoni kama mufti. Yule mwenye kuuliza bora tu asiwe yeye ni mwanachuoni, yeye ni mujtahid. Kama yeye ni mujtahid, aende akafanya ijtihadi kivyake, mbona aulize? Tamam. Ndo asema fa haithu kana mithlahu mujtahidan, basi pindi atakapokuwa ni mfano wa yule mufti, yani ni mujtahid, asema fala yajuzu kaunuhu muqallidan, basi haifai kwa yeye kuwa nani? Ni muqallid, yani ni mwenye kumfuata mtu mwingine. Kwa sababu gani? Kwa ajili yeye anazo ala za kufanya ijtihadi, anao ala ya kufanya ijtihadi, basi hawezi kufanya taklidi. Tamam, isipokuwa tu wakati labda ukiwa umedhikika na lau atachelewa ataenda kufanya ijtihadi, labda wakati utafanya nini? Utampita. Basi pale maulama wasema aweza kwenda kufanya nini? Kutaka fatwa, aweza kwenda kuuliza. Naam. Na mpaka hapa takuwa tumemaliza hii mlango huu, babu sifati almufti walmustafti. Inshallah tutaacha kipande kilichobakia ni kidogo. Hii fara atazungumzia taklidi kidogo, kisha atazungumzia ijtihadi. Inshallah tutapitia hiyo katika darasa itakayokuja ambayo itakuwa ndo ya mwisho. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.